Ulishawahi kusema ya kwamba Songea United imekuwa ni surprise package, yes, ya msimu huu wa 2024 2025 mara baada tu ya kuwatazama raundi ya kwanza na raundi ya pili. Raundi ya tatu unatazama nini kwa upande wao?
Pengine mwendelezo wa kile ambacho wameanza nacho ndio kitu cha msingi zaidi na ndio kitu ambacho wanakifikiria zaidi kwenye vichwa vyao, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, lakini na management kwa ujumla, ambao wao ndio sababu mpaka sasa hivi tunaona timu inafanya vizuri michezo miwili ya mwanzo. Kwanza unajua hii zamani ndio ilikuwa inaitwa FGA Talent, eh?
FGA.
Ama wameenda kule sasa hivi wanatumia uwanja wa Majimaji. Ni muda mrefu kwanza hakuna timu tangu Majimaji ishuke, imepotea kabisa kwenye ramani ya mpira. Watu wa Songea kwa muda mrefu wamemisi kuona test ya mechi zenye ushindani kama hizi ambazo sasa hizi Songea United wanaweza kuwapa test. That's why unaona pia namba ya mashabiki ni kubwa sana, yaani wanaisupport ile timu wanaona ni sehemu yao kabisa. Kwa hiyo mwanzo ni mzuri, lakini kuelekea michezo inayofuata ama tukianza kufanya assessment ya hii michezo miwili ambao wameweza kukusanya points, unaweza wakasema Ivo Mapunda na wenzake kwenye benchi la ufundi wamefanya vizuri, na kufanya kwao vizuri ni kwenye maandalizi, na maandalizi yamefanyika kwa ubora, lakini end product tumekuja kuiona kwenye michezo miwili namna ambavyo maandalizi yao yalikuwa bora. Ndio maana tumeona wamepata matokeo ya alama tatu tatu ambao mpaka sasa hivi unaweza ukasema ni timu ambayo imeshinda kwa 100% michezo yake.